Habari mtazamaji wa Raji Fun TV, natumai uko poa kabisa. Wekundu wa Msimbazi Simba, wana wa Msimbazi, wamesema kwamba hawatachoka wala hawataishia kwa Morrison tu, wataendelea kuwachukua wachezaji kutoka Young African Sport Club. Na hii ni baada ya kumsajili Morrison kwa kutumia nguvu kabisa au kwa kutumia akili nyingi, kwa kutumia mabavu, wakafanikiwa kumnyofoa ama kumng'oa winga maridadi kabisa BM ama Bernard Morrison. Morrison alisajiliwa na Yanga baada ya miezi 6 kupita, figisu figisu ama fujo za kumsajili Morrison zikaendelea. Hatimaye wana wa Msimbazi wakaibuka shujaa baada ya hukumu kutolewa. Simba Sport Club kupitia kwa msemaji wao mkuu kabisa Haji Manara amesema kwamba hawatachoka kuwachukua wachezaji wa Young African Sport Club. Na sasa hivi wanaangazia ama wanatazama, wanaangalia macho yao kwa ukaribu kabisa kwa CARLINHOS, mtoto kutoka Angola. Wamesema kwamba dirisha dogo likishafunguliwa, wa kwanza kabisa kuanza naye atakuwa ni CARLINHOS, na hilo wanahakikisha ama wana uhakika wa kuweza kufanikisha kile ambacho wamekikusudia. Haji Manara ameongeza kusema kwamba watatumia mbinu yoyote ile, hata kama kutumia pesa au akili ama maarifa, yani watatumia njia yoyote ile kwa ajili ya kuweza kumng'oa CARLINHOS pale Yanga. Akaendelea kusisitiza kwamba wao watasajili mchezaji kutoka Young African Sport Club hata kama hataenda kucheza kwenye timu yao, lakini wao watahakikisha kumng'oa mchezaji yoyote yule watakaokuwa wamemuona anawafaa. Na wanafanya hivyo ni kwa sababu kwamba mchezaji yote mzuri atakayekuwa anaonekana pale Jangwani lazima watamchukua, kwa sababu hawawezi kuwa na mchezaji mzuri afu mwisho siku wakawasumbua. Kwa hiyo wao wanaweza wakamsajili mchezaji hata kama wanajua kabisa akienda pale hana namba, lakini lengo lao kwamba ni kutimiza lile ambalo wamelikusudia, na hatimaye sasa hivi macho yao yote wanaangazia kwa CARLINHOS. Haji Manara ameendelea kusema kwamba kama walifanikiwa kumng'oa Morrison aliyekuwa na mkataba Yanga, na hata hivyo pia hawatashindwa kufanya hivyo kwa CARLINHOS. Labda nikukumbushe tu kitu kimoja, CARLINHOS amesajiliwa na Young African Sport Club dirisha kubwa lililopita kutokea kwa huko Angola, na sasa hivi inaonekana kwamba CARLINHOS ameanza kufanya vizuri, ameanza kuonesha zile cheche, ameanza kuonesha ule uwezo wake kabisa, na hata hivyo wanadai kwamba CARLINHOS ana uwezo mkubwa zaidi ya hapa au ya huu ambao ameuonesha, kwa sababu alikaa nje kwa muda mrefu, alikaa nje kwa sababu ya tatizo la corona. Kwa hiyo hakuwa anafanya mazoezi, maana mazoezi yalistopishwa, unaona. Kwa hiyo alivyokuja huku ndo akaanza kufanya nini yala mazoezi. Kwa hiyo ina maana kiwango chake kinarejea taratibu, na kweli kinaonekana, yani kadri siku zinavyozidi kwenda anaonesha kiwango ambacho ni kikubwa zaidi. Mtazamaji wa Raji Fun TV, endelee kukaa nami, endelee kukaa nasi karibu zaidi, uwe mwanafamilia bora zaidi kwa kuangalia Raji Fun TV. Nikukumbusha kitu kimoja kwamba usisahau kusubscribe channel ya Raji Fun TV ili uendelee kuwa mwanafamilia bora zaidi. Niseme tu bye bye.